Habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambia kwamba ni taharuki imetanda nchini Israeli baada ya Hezbollah kurusha takribani roketi 100. Wanamgambo wa Hezbollah wamerusha zaidi ya roketi 100 katika eneo pana la kaskazini mwa Israeli. Baadhi wanasema kwamba zikitua karibu na mji wa Haifa ulio karibu na mpaka kati ya nchi hiyo pamoja na Lebanon. Wanasema pande zote mbili ambazo zinazozana zimeonekana kuelekea katika vita vya pande zote kufuatia miezi kadhaa ya mvutano ambao unazidi kuongezeka. Roketi hizo ambazo zimerushwa usiku kucha zimesababisha ving'ora kulia vikionya kuhusu mashambulizi ya kupitia angani na kupeleka maelfu ya watu kukimbia katika maeneo ya kujificha. Jeshi la Israeli limesema roketi zimerushwa kuelekea maeneo ya raia. Hali hiyo inaashiria uwezekano wa kuongezeka kwa uhasama baada ya mashambulio ya awali kulenga shabaha za kijeshi. Israeli ilianzisha mamia ya mashambulizi kwa kile ilichokisema ni malengo ya wanamgambo. Mtu mmoja aliuawa na mwingine kujeruhiwa kusini mwa Lebanoni. Takribani watu wanne wamejeruhiwa na mabomu huko Israeli. Roketi moja imepiga karibu na jengo la makazi huko Kiryat jamii karibu na Haifa na kujeruhi watu wasiopungua watatu na kuchoma moto majengo pamoja na magari. Kikosi cha uokoaji cha Israeli anasema kwamba kimesema kuwa jumla ya watu wanne wamejeruhiwa na mabomu katika shambulio hilo. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Marekani imeionya Israeli dhidi ya kuzidisha mzozo. Ikulu ya Marekani imesema hivyo. Wanasema serikali ya Marekani imeiambia Israeli kwamba inaamini kwamba kuongezeka kwa mzozo wa kijeshi kwenye mpaka wa Lebanoni kutakuwa ni kinyume na maslahi yake, kwa mujibu wa msemaji wa usalama wa kimataifa wa White House John Kirby. Akizungumza na kipindi cha This Week cha ABC siku ya Jumapili asubuhi, Kirby alisema kuwa hali ya hivi majuzi katika mapigano inatumika kusisitiza kwetu jinsi ilivyo muhimu kujaribu kutafuta suluhisho za kidiplomasia. Labda hakuna mtu ambaye anaelewa jinsi itakavyokuwa ni vigumu, alisema, lakini hiyo haimaanishi kuwa tutaiacha. Kirby ameongeza kuwa anawaambia maafisa wa Israeli kuwa hawaamini kwamba kuongezeka kwa mzozo huo wa kijeshi ni kwa manufaa yao na kwamba haitasaidia IDF kufikia lengo lake la kuwarejesha Waisraeli katika makazi yao kaskazini mwa nchi. Katika mahojiano tofauti na Fox siku ya leo, Kirby amesema kuwa diplomasia ni njia bora ya kurejesha familia huko.